Ally Mussa Amri ni mpenzi na shabiki namba mbili wa timu ya taifa ya Tanzania. Mimi sikuzaliwa na ulemavu, nilikuwa ni mzima tu na nilikuwa nafanya shughuli zangu kama kawaida. Kama ninavyosema, binadamu huwezi kujua kesho yako. Matatizo yalinianza kuumwa kichwa mara kwa mara, baadaye nikagundua kama nilikuwa na presha ya macho. Nilipogundua kuwa na presha ya macho ndipo ambapo macho yangu yashakuwa light off kabisa.
Ni mwaka gani uka?
Mimi mwaka ambao nilikwenda kufanya operation CCBRT ni mwaka 1999, ndipo ambapo nilipokwenda kufanya operation na kujua kwamba macho yangu yameshakufa kabisa. Hayawezi kuona tena.
Ulipokeaje hali hiyo?
Hali hii nilipokea katika mazingira magumu, kwa sababu mtu ambaye alikuwa mzima mpaka baadaye kuja kuipokea katika hali ya kutokuona, kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo nilizopitia mpaka hivi sasa bado naendelea kupitia changamoto nyingi sana. Namuhusudu, nampenda sana captain wa timu Bwana Mbwana Ally SAMATTA. Mimi ni shabiki wake namba moja, shabiki wake namba moja, shabiki wa kugaragara kabisa Mbwana Ally SAMATTA. Ligi ya Tanzania kwa sasa hivi nimeona ligi ambayo yenye msuguano kweli kweli. Hivi juzi nimeshangaa sana kuiona Kagera Sugar kutoka kwenye mkia mpaka kufika nafasi ya juu katika nafasi 10 bora yupo. Ligi sasa hivi ina changamoto kama Simba, Yanga, Azam, kuna Mbeya City, hao wote ambao sasa hivi wako katika top 4, kuna changamoto kubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo naomba ligi iwe kama hivi ilivyo, isiwe na makando kando, iwe yenye msogano kama huu sasa hivi uliokuwepo. Nakutana na vikwazo vingi muda nikifika uwanjani, askari muda mwingine kwa sababu wengine hawanitambui, napata changamoto ya kunisukuma sukuma. Kwa hiyo naomba baba wa mpira TFF waniangalie mimi kama mtu wa aina gani, waweze kunipa help kubwa katika nchi yangu. Wachezaji ninaokubali katika ligi kuu ya Tanzania, wachezaji wote wa Azam, wa Simba, wa Yanga, wa Kagera, wa Mtibwa, wa Polisi Tanzania, wa Dodoma Jiji, wote nawakubali kwa sababu ni bado vijana na bado wanapambania nafasi zao, kwa sababu wao ni wacheza mpira wanaipambania kazi yao, na wachezaji ambao wanaipambania kazi yao ndio ambao nawahusudu sana. Kama sasa kuna wachezaji wa Yanga Afrika na wakubali, akina Feitoto, akina Saido, akina Kibwana Shomari, akina Mwamnyeto na wakubali kwa sababu wanaipambania timu. Kuna wachezaji wa Simba kina Shomari Kapombe, akina Mkude, akina Shabalala, nao pia wanaipambania timu yao. Nahitaji waendelee kuipambania ili tupate ligi ambayo yenye utamu ndani yake na yenye ladha ndani yake. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF na rais wake, nahisi kwamba rais wake ni msikivu na mwenye weledi na mwenye kuelewa. Nilikuwa namuomba atuone, atuangalie watu kama sisi au atuangalie mtu kama mimi ambaye shabiki wa kulialia, ninajitoa kwa timu ya taifa, ninajitoa kwa timu ya taifa kwenye hali dhiki na shida. Muda mwingine huwa natoka nyumbani kwa miguu mpaka uwanjani kwenda kulipambania taifa langu. Muda mwingine huwa nashindwa hata nauli ya kurudi, lakini vile vile na ujumbe kwa rais wa chama cha mpira wa Tanzania Wallace Karia aweze kuniangalia mtu kama mimi jinsi gani ninavyotoka nyumbani mpaka ninapofika uwanjani na jinsi gani ninavyotoka uwanjani mpaka nafika nyumbani kulingana na mazingira yangu na hali yangu niliyokuwa nayo. Na yeye kama kweli msikivu, na naomba awe msikivu zaidi yake, aniangalie mimi hali yangu na jinsi gani nilivyo. Watanzania na waomba, kwa sababu mimi ni mtu ambaye mwenye mahitaji, mpaka hivi sasa sina sehemu ambayo ya kuweza kujihifadhi. Naomba nafasi leo hii, naomba kwa Watanzania wote wanisaidie sehemu ya kulala. Makazi ndiyo ambayo makubwa nayapambania niyapate. Site yangu ninayo, nimeanza lakini bado sijaweza kuimaliza, nimeishia katika kozi tano. Kwa Watanzania nawaomba wenye huruma, wenye dini, wacha Mungu, wasiokuwa na dini, wasiokuwa wacha Mungu, wote nawaomba waweze kunisaidia kulingana na mazingira yangu niliyokuwa nayo.